Up with this one.
Top Charts Africa wameachia listi nyingine. Hii ni takwimu ambayo imeonyesha album, EP pamoja na mixtape zilizofanya vizuri tangu kutoka kwake za wasanii mbalimbali kutokea hapa Afrika upande wa duka moja tu la kimuziki la Spotify. Na nitaanza kuanzia nafasi ya 10 mpaka nafasi ya kwanza. Nafasi ya 10, Rema kupitia EP yake itwayo Rema the EP. Hii ni EP ambayo ilitoka mwaka 2018 na mpaka sasa ina jumla ya streams milioni 99 upande wa Spotify. Nafasi ya 9 ni Rave and Rose album iliyotoka March 25 mwaka huu 2022. Album hii ya Rema na ni debut album, lakini mpaka sasa tayari imekwisha kufikisha jumla ya streams milioni 105 upande wa Spotify. Life is Easy Volume 2 Lagos to London, album ya Mr Eazi iliyotoka mwaka 2018, hiyo upande wa Spotify ina jumla ya streams milioni 112, so imeshika nafasi ya 8. Nafasi ya 7 ni Twice as Tall, album ya mwaka 2020 kutokea kwenye library ya kimuziki ya msanii Burna Boy ambayo mpaka sasa ina jumla ya streams milioni 166. Nafasi ya 6 ni Sound from the Other Side, album ya Wizkid iliyotoka mwaka 2017, hii mpaka sasa upande wa Spotify ina jumla ya streams milioni 201. Nafasi ya 5 ni Outside, album ya Burna Boy iliyotoka mwaka 2018, hii upande wa Spotify ina jumla ya streams milioni 226. Nafasi ya 4 ni A Good Time, album ya Davido iliyotoka mwaka 2019, upande wa Spotify mpaka sasa ina jumla ya streams milioni 259. Made in Lagos, album iliyotoka mwaka 2020 ya msanii Wizkid L inashika nafasi ya tatu upande wa Spotify mpaka sasa ina jumla ya streams milioni 431. CKay kupitia EP yake itwayo CKay The First EP iliyotoka mwaka 2019, huku single Love Nwantiti ikipatikana kupitia EP hii, imeshika nafasi ya pili ikiwa na jumla ya streams milioni 502. Hiyo ni upande wa Spotify. Nafasi ya kwanza ni album ya African Giant ya msanii Burna Boy ambayo ilitoka mwaka 2019 pia. Album hii mpaka sasa ina jumla ya streams milioni 529. So kwenye top 3, African Giant ya Burna Boy inashika nafasi ya kwanza, nafasi ya pili ni EP ya CKay The First EP, nafasi ya tatu ni Made in Lagos, album ya Wizkid Air ambayo yenyewe ina jumla ya streams milioni 331. So hii ni takwimu kutokea Top Charts Africa ambayo imejumuisha album, EP na mixtape za wasanii kutokea nchini Nigeria kuanzia nafasi ya 10 mpaka nafasi ya kwanza. Hii hapa ni SNS Management Man.